Kwa sababu unajua mimi sio mtaalamu sana, lakini mimi ukiniuliza kwa upande wangu mapungufu nitakwambia mimi sijayaona. Lakini niliona ni kitu kimefanyika vizuri, wasanii wa Tanzania walifanya vizuri, Nasibu alifanya kitu kizuri. Mimi nadhani wote waliofanya hapo perform pale walifanya kitu kizuri tu. Kwa upande wangu mimi, ukiniuliza kuona tatizo sijaona, lakini niliona wamefanya kitu kizuri sana sana sana.
Okay. Ally Kiba mimi najua unamfuatilia sana Issa.
Ally Kiba mimi namfuatilia, si msanii wa Tanzania.
Okay, watu wana comment sana kwa sababu katika shughuli ile Ally Kiba ni alisusa pale. Yaani ilipofikia muda kwamba atakuwa kuperform Ally Kiba akaamua kufungasha virago na kuondoka kabisa. Labda unahisi hii ni uoga wa kuperform kwamba pengine angeshindwa na ambao wako pale?
Sasa hilo unajua ni liko kwenye management nzima ya Ally Kiba. Mimi nitashindwa kutoa comment, nitashindwa kutoa maana nikazungumza kumbe kitu sicho. Kwa wao ndo wanajua kwa nini walifanya vile. Na inabidi sasa nyinyi watu wa media mwende mwaulize bana, kwa nini haukuperform? Afu yeye ndo atazungumza. Kwa sababu pengine labda alipata maradhi, alifanya nini, kuna mambo mengi, kuna sababu nyingi za kufanya kwa nini asiperform. Labda namna ilivyo. Yaani yeye mwenyewe ndo anajua, yaani haya majibu yeye ndo ayatoe, so yatoe wewe Brai au mimi Tambuu au mtu yoyote, kwa sababu anaweza kuzungumza sivyo, lakini yeye akizungumza ndicho tutakielewa kwamba maanisha hivi.
Unahisi labda aliogopa labda kuperform pale, labda pengine angepitwa?
Sasa siwezi kuhisi kwa sababu yeye anatakiwa tuambie bana, jamani, mimi niliogopa kuperform pale watu watani lakini nadhani Ally Kiba ni msanii mzuri, anajua kutazama majukwaa, anajua kutunga nyimbo nzuri. Sidhani kama pale ni kitu ambacho kitamtisha. Sidhani tu yeye mwenyewe kwa sababu gani alimfanya lakini lazima atakuwa na sababu.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana tuzo hizi zilifanyika nchini Rwanda, Kigali, na moja ya watu ofisini kwetu walienda kushiriki katika tuzo hizo na wakatupa ripoti. Tuzo hizi zimekuja Tanzania na zimefanyika Zanzibar. Tasnia hii unaionaje kwa upeo wako?
Ni kitu kizuri. Kwanza vina faida nyingi, vina faida ya kutangaza mambo ya utalii, kwa sababu tunapokea wageni wengi sana. Lakini kuna faida ya kiuchumi pia, kwa sababu watu ambao wanazungukwa na eneo lile, mambo ya kibiashara nini yatakwenda vizuri sana. Lakini la mwisho ni kitu kizuri kwa wasanii, kwa sababu wasanii wanapata connection ya kukutana na watu wengi, wanakutana na watu wengi sana, wanafanya nao vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwao ni furaha sana. Ni kitu kizuri.
Kwa ni furaha. Okay, wapo ambao walikuwa wanaombea pengine Diamond yale magari alipowavusha pale katika Forodhani pale kufika Zanzibar, angalau atadumbukia kwenye maji apate hasara afilisike. Wewe ni mtu ambao umebobea kwenye haya mambo ya mauzo na vitu kama hivyo, unahisi hiyo ni chachu hususan katika muziki? Na kwa nini watu wanakuwa wanafikiria vitu kama hivi, hizi roho mbaya kama hizi?
Hapana.
Unaona cha kuambia?
Kwanza watu wajue haumfiki msiba mtu bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba yaani kitu chochote kibaya hakiwezi kufika mpaka Mwenyezi Mungu atake.
Okay.
Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anaweza kukulinda na kitu chochote. Na mimi sijaona kama kuna sababu yoyote ya kumwombea mwenzako baya. Na bahati nzuri bwana, ukimwombea mwenzako baya huwa haiwezi kumfika. Lakini mwisho wa siku magari yatakuwa yana bima yana nini, kwa hiyo ni kitu ambacho hakina shida yoyote.
Okay, hapo hapo kwenye bima Tambuu. Mimi najua bima inavyofanya kazi, najua kwa upande wangu, lakini wewe labda unaweza kutupitisha hapa namna gani ambavyo bima inafanya kazi, au kwa riski kama hizi bima unatoa elimu gani kwenye hili?
Bima inafanya kazi ya kusecurity chombo chako, yani kukilinda. Mfano kimepata maafa, majanga sasa ya moto, ajali, sijui nini. Wale watu walio bima nao wanaku replace, wanakulipia, unaelewa, wanakulipia gharama ya lile gari husika. Ndio maana ya bima. Bima ipo kwa ajili ya kusecurity mali yako, kusecurity afya, kusecurity mali, kusecurity vyote, ndio maana ya bima.
Okay. Kwa hiyo ina maana yale magari ya Diamond kuanzia Escalade ya kwanza, Escalade ya pili, Rolls Royce, kwamba pengine angedumbukia kwenye maji bima ingelipa. Kwa hiyo asingepata, asingefilisika.
Lazima yana bima kwa sababu sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chombo chote cha moto lazima kikatiwe bima.
Okay. Neno lako la mwisho kwa wadau wako wa Tambuu Motors, mwezi wa Ramadhani unafika, lakini baada hapo itakuwa ni sikukuu full.
Mimi bana nawashukuru sana, lakini nawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwafikisha salama Ramadhani hii, wafunge salama kabisa, lakini Ramadhani iwe ni sehemu ya wao kubadilika, kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na kuendea yale yote ambayo ametuamrisha kuyafanya. Lakini mwisho wa siku mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors, tutakuwa tuna maofa mengi sana sana ya msimu huu wa Ramadhani. Wasubirie tu, ni lini tutazungumza, lakini yako makubwa sana.
Wiki hii tunajulikana kabisa kwa mmezingua.
Na Doto na safari zake za kiserikali.
Unajua mwaka huu ni wa uchaguzi, kwa hiyo Hapana.
Lakini michongo ndio umemtafutia.
So unajua nani, Doto ni mtu ambaye amekuwa anafahamika na watu wengi sana. Nadhani kiongozi yote serikali akimtaka Doto ni kitu rahisi. Mara nyingi No, akimkosa ndo anatafuta bwana Doto yuko wapi?
Lakini lazima waanzie kwako.
Kwa tuna connect anakwenda kufanya vitu vizuri, lakini yupo busy sana.
Okay.
Ametujalia sio tu afya njema, tayari tunayoyaomba anatufanikishia, kwa sababu ukijiuliza watu wangapi wako mahospitalini, watu wangapi wamefariki, watu wangapi wamepata matatizo mbalimbali, na ukiona wewe uko mzima mwaka mzima Mwenyezi Mungu amekuweka, basi unashukuru sana sana sana. Kwa hiyo Ramadhani ni ibada kwetu sisi na tunashukuru sana kwa wazima.
Okay. Unahisi vijana wanakwama wapi hasa? Hususani katika kutumikia mwezi mtukufu huu, kwa sababu wengi tunaona katika mwezi huu wanakuwa wakishiriki vyema, tunaona watembelea mayatima, wanafuturu na wenye uhitaji, lakini baada ya hapo mambo yanarudi kama pale pale. Unafikiri nini kinakwamisha? Wengi wanakwama wapi? Tuanzie hapo.
Hapana, nadhani nafsi zao bado hazijataka kubadilika, kwa sababu lengo la Ramadhani ni ufunge upate ucha Mungu kwanza. Ni mwezi ambao unakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, mwezi ambao una mambo makubwa sana ukifanya unarehemiwa na Mwenyezi Mungu, anakuweka katika sehemu salama zaidi. Kwa hiyo ukiona wewe Ramadhani imekwisha, lakini bado umerudi kule kule ulikotoka, ni mtu ambaye utakuwa umepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tujitahidi sana Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu ametufikisha salama, basi hiyo ni sehemu ya sisi vijana, na sio tu vijana, binadamu yoyote, hiyo ni sehemu ambayo tuishi hapa duniani kwa kupendana, kwa kuhurumiana, lakini kwa kufanya ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yale yote ambayo ameyakataza tuyaache, yale yote ambayo ameelekeza basi tuweze kuyaendea.
Okay, mwezi huu ulikuwa ni mwezi wa baraka sana kwako, kwa sababu ulikuwa ni mwezi wa kuzaliwa kwako, na mara nyingi tumezoea kwamba siku ambayo Issa anazaliwa huwaga ni yacht party baharini, mwendo wa vibes na vitu kama, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti sana, kwa sababu tulienda kwenye moja ya kituo tukashiriki na watoto, mimi mwenyewe nilikuwa shahidi, vyombo karibia vyote vilikuwa pale, na tukaeleza mengi sana magari akiwa anasifia the way ambavyo unavyojua kuishi na jamii. Sijajua kwa upande huu Ramadhani inaingia, labda kuna jambo lolote unataka kulipeleka nyumbani kwako ulipozaliwa Tabora?
Kwanza mimi nawashukuru sana watu wote ambao wanatusupport na kutuunga mkono, lakini Ramadhani inakuja, nimeandaa mpango mzuri sana na huu sasa nitautangaza Ramadhani itakapoanza, lakini nadhani kitu kizuri kinakuja. Wanisubirie. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kurudisha katika jamii. Najua jamii ndio inayokusupport, jamii ndio inayokuunga mkono. Kwa hiyo ukitumia kile kidogo ambacho umekipata kuwarudishia, inakuwa ni kitu kizuri sana.